Yo, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana, hii hapa ni Maskani Janja. Tunakutana wajanja always. Mimi naitwa Lilckey, your daily host. Usisahau kusubscribe hapo Bongo Plus TV, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Nikufahamishe tu sasa hivi. Unajua mjini unakuja mwenyewe tu. Akili nini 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 utazikuta huku hivi. Utaelewa namaanisha nini. Ladies and gentlemen, Bongo Spiderman. You already know.
Bana vipi?
Kama kawa.
Safi.
Juzi kati nilitembelea katika page yako nikaona umezawadiwa nguo mpya bwana. Zile nguo unazitoaga wapi?
Zile nguo naziagiza kutoka nje.
Wow.
Yeah.
That's great. Sogelea kidogo mic yako hivi.
Hapa.
Kinyamwezi. Sasa tuanze kwanza kwenye hizo nguo. Tumeona on different package za nguo, na kitu ambacho nakipenda zaidi ni kwamba zina uhalisia zaidi. Unajua kuna zile nguo ambazo mtu anavaa tu anaona ah, mbona ameisha huyu, lakini umekuja na real Spider-Man outfit. Hizi unazinunua kwa bei gani mzee wangu? Tuanze hapo kwanza.
Sasa zinanigharimu hela nyingi sana kwa sababu kuna ile ya kwanza dola kama 130,000 hivi.
Wacha.
Ambayo ni sawa sawa na kama 20,000 ya Tanzania. Ile ya pili dola kama 63.67 ambayo ni sawa na milioni 2.4.
Bwana.
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo ni investment kubwa sana ambayo naifanya kwenye
Lakini so far so good, unaonaje? Yaani mpaka hapo ulipofika to be a Bongo Spiderman. Unajua ukitoka nje hauna haja tena kuji-explain kwamba who am I.
Tunashukuru Mungu kwamba kidogo tumepiga hatua, tumesogea, wakati zinaenda, michongo inapatikana. Yeah, yani kikubwa ni kwamba maisha yanaenda.
Yanaendelea.
Yes.
Kuna wale washikaji walikuwa wanaonaga huyu je akiwa anafanya nini huyo? Atafika hapa, ngoja tuone upuzi anaoleta mjini. Unaonaje sasa hivi?
Of course kwenye kila kitu lazima kutakuwa kuna positive na negative critics. Kwa hiyo kabla sijaanza hii kitu nilikuwa najua kabisa kwamba kuna watu lazima watadis. Chansoma? Kwa sababu mimi sijaanza leo, nina kama 4 years back nafanya hii kitu.
Yeah, I know that.
Sema tu ni katika change of taste na change of character. Ndio mpaka sasa hivi kuna Spiderman. Kwa hiyo hizo vitu nimeshakutana nazo sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi wameanza kuelewa wao wenyewe.
Kuna moja ya video uliposti, ulikuwa manunguniko mengi sana, ukasema oh, people are dissing me like hii kitu inabidi ni cancel, yani ile nguvu ulioanza nayo ni kama watu wakaishusha kwa dakika moja tu. Unajua video waga, hizi evidence za video ama sauti waga ni vitu vibaya sana. Ile video pia niliiona na nilikuwa ni moja kati ya watu nilikushushia comment kwamba bro, why unafanya hivi kwa sababu gani? Ile moment ya mpaka kurekodi ile video, yani ilikuwa vipi yani mpaka ukasema I have to record this and tell people that I'm out?
Kama nilivyosema mwanzo, hivi vitu vinakuwa vina positive na negative critics. Sasa mimi kama mimi nilikuwa na uwezo wa kuzichukua zile critics ambazo negative na kuzivumilia na kusonga mbele. Lakini ile kitu ilifika stage mbaya, yani ilifika katika stage ambapo mpaka mwenyewe sasa nilishindwa, kwa sababu ilifika mpaka nyumbani kwa mama. Nakumbuka ile siku nimetoka kwenye harakati zangu nafika nyumbani namkuta bi mkubwa yupo ndani analia. Namuuliza sister vipi? Naambia bwana amesikia sijui kwenye kipindi gani cha media fulani kwamba wanamsema Spiderman yuko hivi hivi na hivi, sijui anahamasisha mambo fulani. Kwa ile kitu mama ilimtouch sana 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 sana.
Inamuuma ya.
Kwa hiyo sasa simu zikawa nyingi, shangazi anapiga, mjomba, sijui mama mkubwa, mamako sasa mbona hivyo? Unatuzalisha sio nini, mamako tamua kwa pressure. Unaona. Kwa hiyo kelele zilikuwa nyingi sasa. Kwa hiyo ndio maana nikafikia ile stage kwamba bwana, basi ngoja tuache basi. Kama shida ndio ipo, kama ndio imeshakuwa mbaya hivi, basi ngoja kwanza tupumzike kidogo.
Ilikuchukua muda gani mpaka kusema I have to record the video and tell people kwamba, au ilipopata tu hizo simu ukasema okay sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Ilichukua muda kwa sababu ilibidi nikae kwanza chini, nikaangalia solutions, nikajaribu kuongea na watu, ni watume waende wakajaribu kuongea na mama na mashangazi na watu wengine, lakini wapi watu walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo nadhani ni kama siku mbili baada ya kukuta hiyo scenario nyumbani. Kwa baada ya siku mbili nikasema bwana, ya Ngoso tumwachie Ngoso.
Na amini ulivyokuwa na post ile video ulikuwa ushaenda, unajua eh? Ulikuwa ushaenda, yani naona yani ile moment ambayo ulikuwa unaona kabisa mimi ni rekodi kweli.
Yeah, mileage ilikuwa kubwa sana.
So far so good. Labda kuna washikaji ambao walikuwa advice wakasema Tulia mwanangu, kausha tu, au kuna walikupa tu go ahead mwanangu, cancel kama vipi?
Hapana, kikubwa ni kwamba nashukuru kwamba baada ya kupost ile kitu watu wengi sana walinifuata, wengi sana. Wengine ni kaka zangu kwenye career, kina Uncle Zumo. Nakumbuka Uncle Zumo ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kunifuata DM. Maana nilikuwa sina hata contact naye, lakini alinifuata DM the moment tu nimepost ile video. Ya, kina Jmondi, kina Idris Sultan, hao wote ni baba zangu ambao walishiriki katika kunirudisha kwenye mstari. Yeah.
Sawa sawa. Mpaka najua kufikia kutengeneza idea ya Bongo Spiderman, najua ilikuwa sio kitu rahisi kivile, yani unajua it's very different kwa sababu umeleta kitu ambacho watu walikuwa wanakijua, alafu wewe umekitengenezea picha nyingine ya kitofauti zaidi.
Exactly.
Nataka kufahamu ili kuchukua, yani ulifikiria nini mpaka ukasema I have to come with Bongo Spiderman?
Kitu kimoja ambacho watu hawakijui, hii idea ya Bongo Spiderman nilikuwa nayo tangu mwaka jana mwezi wa 11 2021.
Okay.
So nilikaa nayo kichwani, nilikaa nayo chini, nilikaa nayo kwenye daftari nikidraft na kuichora kwamba niingie nayo vipi mjini takriban miezi 5 kama sio 6.
Okay.
Yeah, kwa hiyo that's how much I gave to this project ya Bongo Spiderman. Kwa sababu nilijua kwamba hii kitu nikikifanya vizuri kitakuwa kikubwa, ila nisipovifanya kwa uzuri basi kitakuwa cha kawaida. Kwa hiyo nilikaa chini na timu yangu, kwa sababu mimi nina timu ambayo ninafanya nayo kazi, watu ambao ninafanya nao hizi content za kila siku.
Yeah.
Kwa nikaa nao chini, nachukua mawazo huku na huku kwamba nyinyi bwana, hebu kwa mfano mimi nikiamua kumleta Spiderman hapa Bongo, mnamtarajia aweje? Kwa hiyo ni katika kusanya yale mawazo, nikachanganya na mimi na ya kwangu, basi tukalipuka.
The first video unaenda kurecord ilikuwaje moment?
Nakumbuka video ya kwanza nilishoot Kinondoni. Yaani ndo kwanza ndo costume nimeipata, leo naenda location.
Yeah.
Nilishoot Kinondoni. Ilikuwa noma. Ilikuwa noma kwa sababu content nilikuwa nayo ilibidi nikashoot kwenye mazingira ya nje, yani kwenye audience ya watu barabarani. Na ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni content inayomhusisha Spiderman kwenda kumuokoa mtu aliyekuwa na majambazi. Alafu mwisho wa siku Spiderman anakuja anapanda boda boda. Kwa hiyo hiyo kitu ilikuwa noma, yani nilifunga mtaa kwa sababu watu hawakutegemea kumuona Spiderman Kinondoni. Alafu tena wanakuja kuona Spiderman kapanda boda boda, kweli kwa noma sana.
So far so good. Mimi napenda, mimi ni moja kati ya mashabiki zako wakubwa sana. Yaani nikiwa nafuatilia zile content naona huyu ni kijana ambaye amekaa kweli akasema I have to do this. Kuna vijana wengi sana ambao wanafanya content alafu zinakuja zinakufa. Na naweza nikasema ulikuwa unaelekea huko baada ya kupata zile negative content, I mean comments kwa watu. Lakini ukastick hapa umefika sasa hivi tunaona na matangazo kibao mzee wangu.
Yeah.
Michuzi iko yani.
Tunashukuru Mungu. Kidogo kinapatikana.
Nakubali hicho ndo kitu kikubwa ambacho tunatarajia kuona kwa wasanii ambao wana ubunifu ndani yake kama wewe. By the way, msanii gani wa comedian ambaye kabla sasa ya kufika hii mileage ambayo uko ulikuwa unatamani sana, yule jamaa kwa nini sije kuwa kama yule jamaa, ni level labda ya watu waliokuwa nao ama
Kitu kikubwa kuhusu mimi ambacho namshukuru sana Mungu, role models wangu wote ambao nilikuwa nawaangalia, nilipata nafasi ya kukutana nao na kujuana nao na kufahamiana nao kabla sijawa hata mkubwa sana. Kwa sababu nakumbuka back then wakati naanza kipindi hiko kina Jmondi ndo wapo juu, kina Dulvan ndo wako hivi.
hapo juu ya.
Kwa hiyo kina Idris ndo wako hivi. Kwa hiyo matamanio yangu ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Jmondi siku moja wakati naanza back in 2018.
Yeah.
Yeah, sasa nashangaa baada ya mwaka mmoja tu 2019 basi tu nini kikatokea, Jmondi akawa mshikaji wangu. Jmondi akaniconnect kwa Idris, Idris akaniconnect kwa watu. Kwa hiyo kabla hata sijawa Bongo Spiderman tayari nilikuwa nishakutana na role models wangu wote na wote nishafanya nao kazi. Kwa hapa kilichobakia sasa hivi nadhani ni kwenda kufanya kazi na kina Sydney Toka huko Nigeria, kina nani huko.
Nakubali.
Hiyo sasa ndo malengo ya Bongo Spiderman.
I think brand yako pia inastahili kufanya hivyo vitu. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaamini vijana, kwanza nikuulize hili swali. Unaamini kazi nzuri ndio inakutambulisha kwa watu ama unatakiwa utengeneze vitu kama kiki ili uweze kufika mjini?
Speaking of that,
Kwanza wewe uko wapi?
mimi nipo kwenye kuwa mbunifu.
Kuangalia game linataka nini kwa wakati huo, kufanya kazi kwa tofauti na wenzako, basi. Yeah.
Sio nitengeneze tu content fulani ambayo itawashtua watu. Labda niseme leo natoka na Wema.
Of course tena baada ya ile Spiderman kwenda mjini, DM zilikuwa nyingi sana za watu na wasanii wa kike sana sana kwamba oya Spiderman tufanye hivi na hivi, tutaenda mjini, sijui tutengeneze video fulani, sijui hivi na hivi hivi na hivi na hivi.
Yani wasanii ambao tayari wapo mjini, eh?
Yeah, ni wasanii wakubwa sana.
Wakawa wanataka content na wewe.
Yeah, sure. Kama tufanye hivi na hivi.
Ah, bwana. Wakina nani? Wakina nani? Tajia hata mmoja basi.
Unajua wapo.
Kumbe hizi vitu vipo.
Hivyo vitu vipo sana. Yaani trust me, walikuwa ni wengi sana kwamba tufanye hivi na hivi, unakuja sijui chumbani na kupokea, sijui tunarekodi video fulani.
Ah.
Sasa mimi kama mimi sio mtu wa hivyo. Mimi naamini kwenye kufanya kazi. Kama umeona nimefanya kazi ya Spiderman kaenda mjini.
Ni wa Bongo movie au bongo, au music?
Wote wote tu, wote wote tu.
Ah, kumbe kuna watu kibao wanakutafuta mfanye nani.
Mjini kuna mambo.
Ah, mjini kweli kuna mambo.
Mjini kuna mambo.
Hii naisikia leo. Nadhani pia mtazamaji wetu tutakuwa naisikia leo exclusive kutoka kwa Bongo Spiderman. Da, wasanii bana. Wakishaona kijana tayari amesha nili mjini. By the way, labda kutokana na ndo likuwa tayari unatafuta soko, ukuona ni kitu labda kinaweza kukupeleka pia wewe far.
Mimi naamini kazi nzuri inadumu sana kwenye soko kuliko kiki ya siku moja au siku mbili. Kwa sababu kitu tumeshaona kwenye industry yetu mbalimbali kama ya muziki, wasanii wengi sana wanafanya kiki baada ya wiki mbili, wiki tatu imepotea.
Anapotea.
Baada ya mbili, wiki tatu. Kwa sababu hapa mjini kuna mambo mengi sana. Wewe leo utafanya hili, kesho mwenzako anafanya hili, mwingine anafanya hili. Kwa hiyo watu sasa wanakuwa wanahama kutokana na kiki yenyewe. Lakini ukiwa unafanya kazi nzuri, leo umefanya kazi imeenda, baada ya siku mbili umefanya kazi nzuri imeenda. Hivyo ndivyo utakavyoweza kukaa kwenye game kwa muda mrefu.
Kuna swali nilikutana na kabla sijafanya interview, kuna jamaa nilikuwa naongea naye pembeni, nikamwambia leo kuna mshikaji wangu hivi nataka nipige naye story, Bongo Spiderman. Akaniambia, ah, yule mshikaji sikiza, fikisha ili hapa, mpe idea ya movie, afanye movie. Yaani Bongo Spider ije kwa movie. Hii hapa nikiwasilisha wazo la mshikaji. Wewe unaona imekaa vipi?
Of course yeah, na huyo sio mtu wa kwanza kusikia kutoka kwake, kwa sababu nimekuwa nikifanya baadhi ya contents fulani hivi za action kwamba Spiderman anapigana, anapaa nini, mambo fulani hivi. Kwa hiyo watu baada ya kuona vile wakasema kumbe mbali na hii engo kwamba kuwa anatuchekesha, kumbe kitu kinaweza kikawa serious, kwa sisi tukapata kamovie ketu fulani hivi, japo kwa ni kamchongo lakini kakawa tu ni kamovie yeah.
Yeah. Ikawa tamu.
Kwa hiyo ipo kwenye mipango mimi na management yangu tunatafuta tu watu ambao watakuwa wazuri kufanya nao kazi ili angalau tutengeneze kitu fulani hivi ambacho kitakuwa cha moto zaidi.
Labda so far so good, kuna I mean directors ambao wamekutafuta wakasema oya, mbona nimependa sana idea hii, tushirikiane au inakuwaje?
Yeah, wengi wamekuja kwamba mwingine ananiambia bwana mimi hapo naweza kukutengenezea video fulani kama Spiderman huyu yupo kwenye gorofa sijui la wapi wapi. Wengi sana, oh njoo sijui tushoot video fulani. Lakini wengi sana tunakuwa tunashindwana kwenye maslahi.
Maslahi.
Yeah, kwa sababu wao wanakuja hivyo afu at the end of the day wanategemea kitu fulani ambacho kinakuwa
Au wauni wanataka kazi za kujitolea. Kazi za kujitolea hutaki kabisa sasa hivi. Ushakuwa brand.
jamani, tumeshajitolea sana huko nyuma, tutajitolea kwa ngapi jamani?
Nakubali.
Wengine tuna familia, vitu kama hivyo hapo.
Ah, kweli. Kwenye DM yako ya Instagram, kwanza huwaga unapita mara ngapi yani kwenye DM ya Instagram?
Mimi ni mtu ambaye ninashinda sana online. Muda mwingi sana nakuwa online kwa sababu hapana, sio DM zote utaziona kwa sababu watu ni wengi, huwezi ukaziona zote.
Kwa kila DM unayoingia unaiona. Ndio.
Kwa hiyo zile ambazo nabahatika kukutana nazo muda ule ambao nipo online, basi tunakutana nazo.
DM gani ambayo uliikuta ikakudisappoint kinoma, yani ikakuharibia siku yako?
Kuna mtu mmoja, msichana actually, msichana. Yeah, aliniambia baadhi ya vitu ambavyo sikupendezwa navyo kwa kweli.
Kama
Nilikuwa nina shoot hii siku, nakumbuka ilikuwa mitaa ya Posta. Sasa yeye sijui alipita pale akaniona.
akakuona.
Sasa sijui aka text pale pale kwamba tumekuona sijui mjini unafanya hivi hivi na hivi. Sijui yani kuna maneno fulani hivi ambayo yeah, mabaya kinoma, kinoma sana.
Maneno mabaya yani.
Kinoma.
Ikakudisappoint.
Yeah.
Huo una mtindo wa kublock watu.
Sana.
Kwa nini?
Kwa nini unisumbue? Simu yangu, bando langu. Kwa nini unisumbue?
Kwa nini akusumbue?
Mimi na block sana watu.
Okay. Mpaka sasa hivi labda kuna wasanii ambao tuzungumzie kwenye Bongo Flava. Kuna msanii labda aisha akawa impressed na kazi zako akasema maybe Bongo Spiderman nataka uwe moja kati ya watu wanaonekana kwenye kideo changu.
Yeah, na kuna baadhi ya video tayari nimeshafanya na wasanii.
Wow.
Kuna ile video ya Chino Kid, Sina Msosi ipo mule.
Gachino.
Kuna video ya My Brother Sheta ya Msosomola ipo mule. Yeah, sasa hivi nipo kwenye maongezi na baadhi ya wasanii pia ili niwepo kwenye video zao.
Natamani kujua ukiwa mtaani huwa una BF kama una BF vipi yani? Kwa sababu inawezekana kuna watu wengi sana hawakufahamu, wavivu wa kufuatilia mambo hawakufahamu kabisa. Ukiwa mtaani nataka kufahamu yani ni mtu aina gani. They know you as Bongo Spiderman hivyo, au umekuwa ni mtu wa brand kuto kuonekana vitu kama hivyo?
Sasa kama nilivyosema, mimi nimekuwa nikifanya hii kazi takriban miaka 4 au 5 nyuma. Kwa hiyo na content zangu nyingi sana nazifanyia tu mazingira yangu ya nyumbani.
Okay. Na nyumba mtaani.
Kwa hiyo labda content iwe ina ulazima mimi kutoka labda niende sehemu nyingine ndo huwa ninafanya hivyo. Kwa hiyo watu wangu wa mtaani wamekuwa ni watu ambao wakiniona takriban miaka 4 au 5. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kujificha sana nyumbani kwa sababu wale ni watu wangu ambao nimezaliwa mimi nimezaliwa hapa mjini Dar es Salaam. Hapo nyumbani kwetu ndipo nilipokulia. Kwa hiyo ni watu ambao wananifahamu yani from the scratch. Kwa hiyo ni kijana wao.
Kijana wao wanaona
Kwa hiyo wakiwa wananiona tu mimi na manguo yangu pale nafanyia, unajua jambo la kawaida kwao.
yupo kazini. Yaani imekuwa rahisi sana mtaani kuto kulundika watu kuliko huku.
Yes, sure, yeah. Yaani huwezi kukuta yani nimejaza watu sana. Labda sana sana kwa sababu ya Spiderman sasa hivi nakuwa napata changamoto ya watoto.
Kuna kushangaa.
Watoto wanakuwa wengi sana.
By the way, baada ya yale yote ya kupita sasa mpaka mama akajisikia vibaya kutokana na kauli mbili tatu, sasa hivi anaongea nini?
Mama sasa hivi yuko proud. Kwa sababu alipata watu ambao walimfanyia counseling nzuri, wakamwelekeza. Of course mama alikuwa anaelewa, ila tu ni kwamba unajua tena mzazi.
Maneno makali anakuja.
Yeah. Kwa hiyo she's proud and anapendezwa na ninachofanya, na ndio amekuwa mtu wa kwanza. Yani mimi nikishafanya tu content wanamtumia kwanza, alafu ndo napeleka mjini. Kwa hiyo
Atoe comment kwamba this is good.
no, not for a comment, lakini basi tu yani ndo nimejikia kwamba my mom has to be the first person anayeona content yangu kila siku.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni nzuri sana. Nimependa. Nilisikia pia ni moja kati ya watoto ambao wametoka kwenye familia ya maombi.
Sana.
Tunaomba pia. Tunaomba.
Mama yangu ni Bwana Yesu asifiwe.
Wewe huja adapt huko.
Tunajitahidi, unajua tena hii dunia, tunajitahidi kidogo kidogo.
Huyo Spider wa mchongo kweli. Sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea mjini ikiwemo umeshakuwa kwenye industry ya entertainment. Kwa hiyo tunaweza tukaongelea kila kitu. Harmonize na Kajala ni watu ambao wali break up na vitu vingi vikaendelea katikati yao. Sasa hivi wamerudi kuwa pamoja na wanaenjoy penzi lao. By the way, naweza nikaongelea hivyo. Narudi kwako. Sasa hivi ushakuwa popular, upo kwenye mahusiano.
Yaani unamzungumzia Spiderman, sio?
Spiderman, Bongo Spiderman, au nimzungumzie Jackie?
Spiderman jamani, anajulikana kwamba girlfriend wake siku zote ni MJ Zendaya.
Aha.
Yeah, Zendaya yupo.
Yuko.
Yeah, Zendaya yupo.
Uhakika.
Yeah, Zendaya yupo.
Haya, na kwa Jackie.
Jackie.
Aha.
Mwanamke wangu, si mwanamke wangu hivi mimi na mwanamke jamani.
Mpaka maski na bana sasa hivi.
Ila watu mnanitafutia ugomvi.
Ugomvi wa nini?
Mbona wakina Harmonize wanakuwa very real, yani kwamba mtu mpaka anasujudia penzi kwamba rudi mama, kwa nini unafanya hivi?
Ujue ya mambo kila mtu na the way anavyo ya, yes, exactly, kwa sababu mji una mambo mengi.
You prefer private zaidi.
Ya, mji una mambo mengi. Kwa hiyo it's better ikiwa low key, either yupo au hayupo, lakini iwe low key.
Ushai mng'ang'ania ex wako yani, umeachana naye afu baadaye ukaona ah, mbona nipo toka ndo patamu.
Yeah, kuna mwanamke mmoja back in the days.
Kitu gani kilikuwa special kinoma mpaka ukaona ah, hapana, I have to nirudi tu?
Sasa unajua mambo ya first love yale?
Ah, ni first love.
Mambo ya first love yale.
Sasa hivi umekomaa.
Sasa hivi tuko fiti.
Hutaki kuelewa.
Hatupashi makabichi wenyewe wanasema.
Msanii gani ambaye una feel very proud ukiwa unafanya naye kazi siku zote, hata kama ushaifanya naye kazi au for the future, yani unatamani ama una feel proud ya kufanya naye kazi mpaka leo?
You mean comedians?
Yeah.
Jemond.
Why Jmondi?
Jemond ni mtu mmoja poa sana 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 sana. Kama nilivyokuambia, mimi nimejua naye tangu 2019, 2019, ambako mimi bado nilikuwa bado sijawa mkubwa sana, lakini alinipokea kama mdogo wake. Akanichukua tukafanya kazi na mpaka sasa amekuwa ni mtu ambaye akinisupport sana. Kama nilivyosema wakati naanza hii project, nilishare kwa watu kwamba wanisaidie kuipeleka mjini. Jemond alikuwa ni mtu wa kwanza kuipost kwake. Vile vile ananishauri baadhi ya contents mbalimbali. Kwa hiyo big shout out to Jemond.
Jmondi.
Yeah, sure.
Sawa, tumpe pia shout kwake mpaka mtu amepasuka ujue you did though. Msanii gani unamuonaga miayusho kinoma kwenye comedy?
Maybe asin maana
Yaani inawezekana hujamcheki kufanya naye kazi akakuvimbia, lakini tu uelewi content zake.
ujue mimi
Unaweza ukiwa real pia itamsaidia ujue ku change labda.
sawa, mimi nimekuwa sio mpesi sana wa kujaji content za watu kwa sababu mimi mwenyewe ni content creator. Kwa hiyo naelewa hizi kazi zinavyoenda.
Unaelewa ugumu,
Mimi mwenyewe sio watu wote ambao wanaelewa content zangu.
wana appreciate.
Kwa hiyo watu hapo watu wengi wanafanya contents, lakini wao wenyewe ndio wanajua kwamba hizi contents zina audience gani, watu gani wanapenda na nini anapata kupitia hizo contents. Lakini japokuwa kumekuwa na some content creators wanakuwa wanazidisha sana mambo fulani na
Kama yapi? Kama yapi?
yani mfano mtu kuganda kwenye character moja muda mrefu sana, kwenye udada sana muda mrefu.
Kwa mfano kukaa kwenye udada au umama. Kama nanili.
Yes, kama wewe huyo huyo.
Nani? Nani huyo? Wengi wapo, Joti yuko pia.
Joti mtu ambaye yupo flexible sana, umeona ana ndunje, ana sijui yule Mpemba, ana nishai.
Anajibadilisha. Sasa wewe unamzungumzia nani?
Yeah. Huyu content creator mwenzetu jamani.
Dulvani.
Nani?
Dulvani.
Dulvani sio?
Dulvani.
Dulvani. Anaweza akawa ndo huyo.
Amekaa sana kwenye umama. Yaani amestick kwenye hiyo character ya kucheza kama dada, mama.
Yeah, okay, so
Unaizungumziaje kwanza hiyo?
kwangu mimi sichukuli sana personal kwa sababu sijui kitu gani anachokipata kwenye ile character. Pengine
Ndio imenoga zaidi.
anapata maslahi makubwa sana kwake, kwa sababu after all sisi sote tunafanya hivi vitu mradi tupate nini?
Maslahi.
Maslahi fulani maisha yaende. Kwa hiyo sijui kama anapata hela nyingi sana kupitia ile character, it's fine, afanye. Lakini kama yani ni kawaida tu, I say ile ni noma sana, yani imeshatosha sasa.
A change kidogo. Mmeichoka.
Wewe bwana mchonganishi.
Mimi najaribu kuuliza kama mmeichoka mnasema tunafikisha Dulvani pia siku moja nitamwalika hapa. Kama umeichoka unamwambia na change bana.
Mi nadhani ni muda kwake kuibadilisha sasa. Ni muda umefika kubadilisha. Yeah.
Muda umefika bana Dulvani. Muda umefika, change.
Yeah.
So far so good. Spiderman inafanya vizuri. Nimeona pia kuna brand ambayo nimependezwa zaidi kuiona kwa sababu vijana wengi wanakuja waga wanakuja na vitu vyao, hawajui kutumia soko lao vizuri. Umekuja kwa muda mfupi, umeshaanza create brand zako. Ningetaka kufahamu pia Inspiration ya kusema mpaka mimi niwe na brand sasa hivi naona jina lishakuwa kubwa ilitokea wapi?
Mimi nina management na management yangu ndio imekuwa ikileta vitu vipya kila siku kwamba tufanye hivi na hivi na hivi na hivi ili tuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo ni kazi ya management yangu kwamba bwana, hebu sasa hivi tu baada ya tumeshapiga hatua fulani, basi tupeleke kitu fulani mjini. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya management yangu. Hiyo vitu vyote hizo fujo fujo zote, ma brand, manini, mabongo Spiderman, ma t-shirt, manini, yeah.
Kuna watu wana majina makubwa lakini they didn't do that.
Yeah,
Unahisi ni akili tu ambazo mtu anatakiwa uelaza mjini au
No, ni kwamba sio kila mtu
yuko interested na hicho?
yeah, sio kila mtu ana akili ya biashara. Mwingine labda pengine hajafanya biashara kama hivi au kutengeneza brand yake ya product zake, pengine labda ameinvest system nyingine ambayo anafahamu yeye. Kwa hiyo sio kila mtu lazima, sio kila ukishakuwa tu brand basi na wewe ulete vitu vyako.
Afanye yani
Sasa brand zitakuwa nyingi mjini sasa. Sasa tuseme Jux na African Boy, haya Harmonize naye alete sijui konde nini nini, vitu vitakuwa vingi sana mjini ya.
inakuwa jao. Mafanikio yako mpaka sasa hivi, tumefanya vitu vingi ambavyo tunatarajia Watanzania ama tunategemea vitakuwa na impact kubwa sana kwako. Tumeona na matangazo mengi Instagram, ndugu yangu. Nadhani mchuzi utakuwa upo. Moja kati ya mafanikio mengine ni kama nakuja kwako sasa.
Yani mbali na maslahi, ukizungumzia pesa, unaulizia mafanikio mengine. Mimi naamini kwenye watu, kwa sababu watu ndo wanaoleta pesa siku zote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo pesa zinapatikana, alhamdulillah, wenyewe wanasema vile vile watu, kwa sababu Spiderman kaenda mjini, watu wengi wamemjua, watu wengi wamekuja kwangu na mimi nimejuana na watu ambao mwanzo nilikuwa nina wish na kutamani kujuana nao, lakini sasa hivi najuana nao, tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Yeah, kwa hiyo ni pesa, watu, vile vile kidogo napata hata mambo fulani hivi Spiderman anapata.
Watoto. Imekuwa rahisi sana kujitambulisha sasa hivi.
Mimi sio mtu wa watoto sana. Yeah, no, yeah, lakini mara moja moja tu, sio sana.
Kabisa. Umekuwa mwoga kama Spider mwenye real Spider-Man.
Sijui tunabidi tutembee mule mule.
Kuna watu wanachukulia comedy kama miayusho. Kuna mwingine akionaga comedy, ni hawa mwanangu, ja ukinoma. Wewe unaichukulia comedy kama nini as ni mtu ambaye upo katika hiyo kazi?
Kwangu mimi comedy ni ajira rasmi. Nikizungumzia ajira rasmi ni kwamba hiki ndio kitu ambacho nataka nifanye maisha yangu yote. Nimemaliza mitihani yangu ya bachelor degree ya kwanza, IFM.
Ndio.
Lakini kitu kilichopo akilini mwangu ukiniuliza ni nini unataka ufanye, una degree kuna comedy, mimi nataka nifanye comedy. Na kumekuwa kuna changamoto sana kuiweka hii nyumbani kwamba mzee unajua amelipa hela zake ni
Kuielezea. Yaani wewe kwa ile time tulio spend tukawekeza,
Yes. Na ukiangalia Bongo Spiderman hajasoma shule ya serikali kuanzia primary. Kwa hiyo kuna michuzi mingi sana wazee wamewekeza kuanzia primary, secondary, advance mpaka chuo.
wana expect yani
Alafu yule mtoto anataka kuja kuwa mchekeshaji. Noma hiyo.
inakata.
Lakini ni kubwa kwamba sasa hivi wameelewa baba.
Na una kazi kubwa sana ya kuaminisha kwamba hapa nilipochagua ni sahihi zaidi.
No, sasa hivi sina kazi kubwa. Kazi ilikuwa back then, yeah, lakini sasa hivi wameshaelewa kwa sababu wenyewe wameona kwamba comedy kweli inalipa.
Nyuma
So wategemei tena wao sasa hivi, yani si ile kubaya mzee naomba shule no, yeah.
hapo patamu sana.
Sana sana mimi ndo nakuwa na boost kidogo sehemu fulani, yeah.
Tupige makofi kwa Spider. Hiyo kali sana. Kuna wasanii mpaka leo wanafanya kazi zao za sanaa, ikiwemo, nisingependa kumtaja, sije kagombanisha naye, lakini ni watu ambao mpaka leo ni wana muda mrefu kwenye game, lakini still mpaka leo tunaona wako nyumbani, they don't do changes kwenye maisha yao zaidi ya kutumia majina yao vibaya, ikiwemo kuwarubuni watoto wa kike, kuwachafua na vitu kama hivyo. Hapo una ushauri gani kwao?
Mimi nadhani ni kujitambua na kujielewa ndio kikubwa kwenye hii kitu.
Mimi personally nimetoka nyumbani tangu 2019. Nilivyoanza chuo nikatoka nyumbani nikaanza kufanya mishe zangu, yani nikajitenga kidogo na familia kwa sababu nilishaona kwamba nisipofanya hivi nitachelewa sana. Kwa hiyo huyo msanii unamzungumzia ambaye bado anakaa nyumbani, of course, alafu mtandaoni anatuonyesha kwamba ana hela sana, yani anakaa kwenye apartment na nini,
Yeah. Anakaa kwenye apartment nakwambia, ana ball na makali, I mean magari mazuri.
unaona, lakini in real sense tunajua kwamba iko hivyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kujitambua na kufanya mambo sahihi kwa wakati sahihi.
Kuweka maisha yako ya halisia mtandaoni inasaidia kuboost kazi zako ama kufake maisha yako? Na wewe uko wapi?
Mi ni mtu mmoja ambaye niko real sana sana kinoma. Watu fans wangu wanaonifuatilia kila siku, wanao view Insta story zangu, sababu mimi napenda sana kuwekaga real life yangu kwenye Insta story yangu. Mfano kama leo niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, yani naika hapo kwa sababu sitaki kujibana. Siku mtu akanikuta nipo kwenye mwendo kasi akashangaa, kumbe iko ni kitu cha kawaida sana kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja nipo real sana, kwa sababu naamini ukiwa real utakuwa free. Sawa, kwa sababu ukifake life utawaaminisha watu vitu ambavyo huna, na fake life inakuwa ni expensive sana kuliko ukilive real life. Utatumia hela nyingi sana kuaminisha watu kwamba una hela. Unaona, mwisho wa siku utakuwa tu unaumia mwenyewe.
Inakuumiza mwenyewe.
Mtandaoni unaonyesha kwamba una mafanikio makubwa, alafu inbox unaenda kwa watu unalia shida. Kwa hiyo it's better to be real than fake.
Nakubali.
Yeah, chukua hiyo kutoka kwa Bongo Spiderman.
It's better to be real than fake.
Fake.
Tunapanda daladala.
Yeah?
Tunapanda daladala.
Hapana, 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 hapana.
Tupige makofi kwa Mungu.
Hapana.
Nakubali. Kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Diamond. Wa kike nitaweka baadaye. Hawa watu wote wanasema Bongo Spiderman nataka awe kwenye video yangu siku moja. Tutashoot the whole day. Utaenda kwa nani?
Sasa hapo kuna wengine ni washikaji zangu. Kuna wengine wanaweza wakaweka hela ndefu. Unaona hapo muziki. Kwa hiyo tutaangalia.
Basi sawa, nikurahisishie. Tuweke interest ya mtu unayemkubali.
Okay.
Utaenda kwa nani?
Mtu nayemkubali. Ovi, ningeenda kwa Diamond.
Kwa Diamond.
Yeah.
Unamkubali kinoma.
Yeah, he's an icon. Yani ukizungumzia muziki Tanzania, Afrika Mashariki.
Alikiba sio icon, eh?
Eh?
Alikiba sio icon.
No, no, sijasema hivyo, ni kwamba hivi vitu kuna kuzidiana, si unajua eh? Yeah.
Kamzidi nini yani? Kwa unavyoona wewe.
Mimi kwangu naona almost kila kitu. Yani almost kila kitu.
Kama kuimba, melody,
Kuimba,
pesa,
pesa, kwenda mjini, influence, wanawake wengi pia.
kuwa na watoto wengi. Vyote vinakuinfluence wewe pia.
Kuwa na pesa nyingi
Kwa mfano wanawake wengi.
wanawake wengi. Hapana, hapana. Mimi nikipenda huwa ninatulia.
So far so good. Imekuwa ni siku nzuri sana kukutana na wewe brother. I really appreciate. Naomba nikupe sasa credit zangu. Utazipokea.
Zilete hapa.
Umekuwa ni moja kati ya vijana ambao kwa mimi nahisi ni wenye kufocus mbele zaidi. Yaani ni yule mtu ambaye unajua unachokifanya kwa sababu ulivyoanza na mpaka tunapokuona it's really good. Yaani it's really good na appreciate.
Thank you.
Sawa. Nikukumbushe pia unaweza kudondosha pia comment yako kupitia account yetu ya Bongo Plus TV. Niko na Bongo Spiderman, uliza chochote. Nadhani mwenyewe utakuwa na jukumu la kupita kwenye comment za wadau wetu kuwajibu maswali watakuwa na kuuliza.
Sawa.
Kwa hiyo dondosha swali lolote, utakupostia picha ya Bongo Spiderman, utaweza kuuliza swali lako na atakujibu yeye mwenyewe personal, au sio?
Haina noma.
Mkuja na mgeni leo.
Nimekuja?
Na mgeni
Wapi?
pembeni. Ni meneja yako. Cameraman anasema utueleze vizuri ni manager.
Hii bado inarekodiwa pia.
Tuko live.
Yeah, nimekuja na mgeni.
Ni meneja wako.
Huyu ni mtu wangu wa karibu sana.
Kwa kumaanisha
Yeah, ni mtu wangu wa karibu. Ni mtu wa karibu wa Bongo Spiderman.
mtu wa karibu, mchumba.
Yeah. Mchumba si mpaka wao wamevalishana pete?
Wewe hujamvalisha.
Eh?
Wewe ni nani yako sasa? Rafiki wa karibu.
Sana kinoma.
Mwanao sana.
Yaani ile kijani kinoma noma. Namkubali huyo.
Kinoma no.
Kinoma, yeye mwenyewe anajua.
Tukisema atoe shout zake utamruhusu?
Hapana.
Unaogopa kuibia.
Hapana, yani yeye mwenyewe hatokubali.
Thank you for your time. Jamani, ilikuwa ni siku nzuri sana kuona Bongo Spiderman hapa. Mimi naitwa Lilckey, your daily host. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Bongo Plus TV. To follow pia kupitia Instagram Bongo Plus TV. Personal natumia Lilckey. Niko na Bongo Spiderman. I mean Instagram natumia Jackie8 underscore.
Yeah, sure.
Mpaka najua jina lote. So that's really good. I'm the real friends. Nyuma ya kamera kulikuwa na namuita D Adeleke. Instagram nampata kama Lil Drizzy. And this is how we do. Thank you for your time. Till next time, yo. Hii hapa ni Maskani Janja.